Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Bwana, klabu ya Dar es Salaam Africans, moja ya msimu ambao wameweza kuonyesha kiwango cha hali ya chini ni msimu huu. Hakuna ubishi kuhusiana na swala hili, kwani Dar es Salaam Africans michezo mingi imekuwa ikipata sare, jambo ambalo limeweza kuwafanya wapinzani wao Simba Sports Club kuendelea kuwa juu na kuwazidi pointi nyingi, kiasi kwamba Dar es Salaam Africans wamepoteza matumaini mapema ya kunyakua ubingwa msimu huu zikiwa zimesalia mechi 10. Ni jambo ambalo si la kawaida kwa upande wa Yanga, ya maana kwamba msimu huu ni moja ya msimu ambao wamecheza kwa kiwango cha hali ya chini. Japo ya kucheza kwa kiwango cha hali ya chini msimu huu, zipo mechi 5 bora ambazo wamecheza kwenye ubora wa hali ya juu klabu ya Dar es Salaam Africans. Hapa nitakutajia mechi hizo 5. Dar es Salaam Africans dhidi ya Polisi Tanzania. Mchezo huu ulicheza tarehe 3 mwezi wa 10 mwaka 2019. Dar es Salaam Africans mpaka mchezo huu unamalizika wanatoka uwanjani wakiwa sare ya kufungana magoli 3-3. Mchezo huu Mrisho Ngassa alifunga goli dakika ya 6, baadaye Ditram Nchimbi akaja kusawazisha dakika ya 34. Ditram Nchimbi tena dakika ya 56, Ditram Nchimbi tena dakika ya 58. Ya maana kwamba mpaka dakika ya 60 Yanga ilikuwa nyuma kwa magoli 3-1 dhidi ya Polisi Tanzania. Kumbukumbu ya Ditram Nchimbi kuwafunga Yanga hat-trick mchezo huo. Lakini baadaye David Moringa dakika ya 65 akaweza kuwapachikia Yanga goli la pili na goli la kusawazisha dakika ya 69. Hivyo Yanga walifanya comeback hiyo ya 3-3. Ni moja ya mchezo ambao ulikuwa bora kwao kwa siku hiyo. Mchezo mwingine ni wa tarehe 4 Januari 2020. Yanga tena walikuja na comeback ya kuweza kuwasawazishia wapinzani wao Simba Sports Club mpaka mchezo unamalizika Simba Sports Club 2 Dar es Salaam Africans 2. Meddie Kagere ndiye alikuwa wa kwanza kufunga dakika 44 kwa penalty, Deo Kanda dakika ya 48. Lakini baadaye Balama Mapinduzi dakika ya 51 kwa shuti kali, tunasema kombora lile dakika ya 51. Lakini dakika ya 54 Mohamed Hussein akajifunga na matokeo kuwa 2-2. Ni moja ya mchezo bora kabisa ambao waliweza kucheza klabu ya Yanga. Moja ya mchezo ambao mashabiki wa Simba kama hawakuamini hivi kwa kile kilichotokea. Mchezo mwingine bora kwa upande wa Yanga ni ule mchezo ambao ulichezwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2020, Yanga ikiwa huko mkoani Singida ikaibuka na ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Singida United. Mabao ya David Moringa, Haruna Niyonzima na Hikpe. Huku bao la Singida United likifungwa na Six Mwakasega. Mchezo huo Yanga waliweza kuonyesha kiwango cha hali ya juu na ndipo akaweza kuondoka na ushindi huo. Moja ya mchezo bora kwa msimu huu kwa upande wa Yanga. Mchezo mwingine ni Yanga dhidi ya Alliance. Mchezo huu ulichezwa tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2020. Ditram Nchimbi aliweza kufunga magoli mawili kwenye mchezo huo. Yanga wakiwa wamepoteza matumaini kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili Ditram Nchimbi akatokea kwenye kiti na kuweza kupachika magoli mawili dakika ya 48 na 79. Moja ya mchezo ambao ulikuwa bora kwa upande wa Yanga siku hiyo. Mchezo mwingine bora ambao mpaka leo hii bado Yanga wanaendelea kuupa tarehe ya furaha ni mchezo wa tarehe 8. Wanaupa kumbukumbu huu mchezo wa tarehe 8 mwezi wa 3 ambapo Yanga walikutana na wapinzani wao Simba Sports Club. Mchezo ukamalizika kwa Dar es Salaam Africans kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Goli ambalo liliwaka kimiani na Bernard Morrison kwa mpira wa adhabu. Ni moja ya mchezo ambao mashabiki wa Yanga waliweza kufurahia kweli kweli, kwani ni mchezo ambao wao wenyewe walikuwa wakiamini kwa kile ambacho kilitokea, huku mashabiki wa Simba Sports Club ndio ambao hawakuamini zaidi, kwani waliwapa mawazo mashabiki wa Yanga wakiwaambia kwamba ile sare ya tarehe 4 walipata vipi.
Sasa tarehe 8 watakula kichapo cha hali ya juu, lakini mwisho wa mchezo Dar es Salaam Young Africans inawafunga Simba goli 1-0. Mpaka leo hii mashabiki wa Simba wanasema kwamba bora hata wakutane kwenye FA huko, kwenye kombe la Azam lile. Wanatamani hata wakutane huko ili warudishe kichapo ambacho walikipata, lakini sijui kama kinaweza kikarudi, kwani Yanga wanakuwa kwenye ubora wa hali ya juu wakiwa wanacheza na Simba Sports Club. Na hizo ni mechi 5 bora za msimu huu kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.